Hey yo, mambo vipi? Karibu kwenye Simulizi Arena, sehemu pekee ambapo unapata zile updates mbalimbali za kiburudani with your girl Jada. Asa leo niko na story kuhusiana na mwanadada Nandera ama Nandy ambaye hapo kati kulikuwa na tuma ya kwamba pengine Nandy ni mjamzito. Tunajua tu ni kama mtoto wake sasa hivi ameanza kutambaa, ana like mwaka hivi Naya. So watu wakawa wanasema ya kwamba Nandy anataka kuongeza mtoto mwingine, ile papa, unajua kama wasanii wengi ambavyo sasa hivi wanafanya, yani atulizi mchezo. Akipata mtoto wa kwanza, basi baada ya mwaka ama miezi kadhaa unamsikia tena ni mjamzito, ana mtoto wa pili, unaelewa. Hii tunaelewa ni kwa sababu pengine ya kazi zao, anatamani ya limit kwa muda mchache, awe ameshaandaa familia yake, alafu aendelee na mambo yake mengine ya kikazi. Lakini pia kuna wasanii wengine ambao tu yani ndio hivyo, wana prefer hiyo style ya kupata mtoto mwenye mwaka akaongeza mtoto mwingine. So kupitia Insta story ya Nandy amepost video akiwa gym na kuandika, jamani, naye bado anatambaa, hakuna mimba wala kitambi, msipagawe na clip za muda. Akamalizia hapo, enjoy teaser mpya tuna drop soon. Unaelewa eh? Yaani yeye video nyingi ambazo sasa hivi zinaonyeshwa ni video za kipindi ambacho alikuwa ni mjamzito wa mimba ya Naya, lakini sio kwamba sasa hivi ni mjamzito. Hizo clip ni za uongo. Akilike pia kuonyesha clip akiwa mazoezini anapasha na nini. Na akatukaribisha pia kuangalia teaser ya nyimbo yake mpya ambayo amesema anaiachia hivi karibuni. Anyways, mastaa sasa hivi wanapenda sana kuficha mambo yao ama kuficha sasa swala la ujauzito ama mimba kwa sababu ya imani imani fulani ambazo zipo kwenye jamii yetu. Lakini pia tuliona pia aliwahi kuweka wazi ya kwamba mtoto wake naye hatakuja kuonyeshwa kwenye mitandao ya kijamii, ila sasa hivi anamuonyesha, unaelewa. Na nikirudisha nyuma kidogo, kwenye post ya muda kidogo aliwahi kusema ya kwamba hata ikitokea nini mtoto wake hawezi kuwa public kwenye mitandao ya kijamii, ila akaja aka correct your statement na kusema kwamba kama mtoto wake naye atapata matangazo ya kufanya basi itamfanya aende public. So kupitia Insta story yake pia ameshare na kuandika kale ka feeling ka mtoto wako kuanza kuingiza mpunga, akamtaga @Naya Billy, hongera mwanangu, mtoto akiwa ameshika kitita, unaelewa eh? Kwa hiyo just imagine mtoto ana mwaka tu alafu ameanza kuingiza kitita. Anyway, hii ni Simulizi Arena, endelea kufuatilia updates mbalimbali za kiburudani. Thank you.